Naam, hujambo na karibu katika somo letu la pili la kujifunza Kiswahili. Maanake tunasema kwamba Kiswahili ni lugha rahisi, lugha ambayo kwamba ni rahisi kufahamika na kueleweka. Naam, katika somo lililopita au somo lililotangulia tulikuwa tumeangazia herufi za Kiarabu na nikawaahidi kwamba katika somo la pili tutaangazia herufi za Kiswahili. Nami hapa hivi bila shaka singependa kuwa mwenye kuvunja ahadi yenu, ila nawakaribisheni katika somo letu la pili, tuandamane hadi tamati. Naam, ubaoni tayari nishaziandaa herufi zile, ni kuzisoma tu na kujaribu kuunda maneno kutokana na herufi hizi za Kiswahili. Naam, moja kwa moja tutaanza. Herufi ya kwanza tunaona kwamba ni A. Herufi ya pili B, hii tutaruka. Cha, Da, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, hii pia tutaruka. R, S, T, U, V, W, hiyo pia tutaruka. Ya, Z. Hizo ndizo alfabeti za Kiswahili kwa jumla. Nitarudia tena mara ya pili ili tuweze kufahamiana barabara. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Baada ya kuwa tumeshazifahamu herufi za Kiswahili, kuna baadhi ya herufi ambazo kwamba nimezitia kwenye duara au nimeziviringa. Herufi ya kwanza nitaziandika hapa hivi, kumradhi. Herufi ya kwanza ni hiyo, herufi ya pili hiyo hapo, na herufi ya tatu ni X. So C, Q, X. Hizi herufi zinapatikana tu kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili hizi herufi hazipo. Baadaye hapa chini kuna irabu. Irabu nimeziandika pia. Irabu ya kwanza ni A, E, I, O, U. Nitarudia tena A, E, I, O, U. Irabu za Kiarabu zilikuwa tatu, lakini za Kiswahili ni tano. Kwa hivyo baada ya kuwa kwamba au baada ya kuwa tumeshazifahamu herufi za Kiswahili, moja kwa moja tutajaribu kutunga maneno kutokana na herufi kama zile. Naam, kwa mfano ukichukua konsonanti ba pamoja na irabu a itakuwa ni ba, kwa matamshi itakuwa ni ba. Kisha ukiongeza ba nyingine itatengeneza neno baba. Baba. Baba simply means father, yani baba, father katika Kimombo au katika Kiingereza. Pia ukichukua konsonanti k pamoja na irabu u itakuwa ni ku. Kisha uchukue la pamoja na a itakuwa ni la. Kwa hivyo itatengeneza neno ambalo ni kula. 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 Kula inamaanisha eat katika Kimombo. Kwa Kiarabu kula itakuwa ni kul, yani kul, eat. Kwa Kiarabu baba itakuwa ni abun, lakini tutakuja kuangalia katika maneno kati ya Kiarabu na Kiswahili katika somo lifuatalo. Naam, kisha ukichukua silabi da, ra na sa itatengeneza neno darasa. Darasa simply katika Kiingereza ni class. Katika Kiarabu itakuwa ni faslun. Faslun ni darasa. Kisha kuna ka, la, mu. Kalamu itatengeneza neno kalamu. Kalamu. Kalamu simply means a pen. A pen katika Kiarabu ni qalamun. Kwa hivyo tuna matamshi ya Kiswahili na Kiarabu ni kama yanaenda sawia, Au inaenda sambamba. Kalamu Kiarabu qalamun. Tutaangalia zaidi Mungu akipenda. Kisha kuna ki na ti, ukiweka pamoja inakuwa ni kiti. Kiti inamaanisha chair, chair, kursiyun katika Kiarabu, kursiyun. Kisha kuna neno kama hili ulimwengu. Twaweza tunga maneno aina ainati au maneno mengi zaidi kutokana na silabi hizi. Neno kama hili ulimwengu. Ulimwengu inamaanisha ni dunia. Dunia, that means ni ulimwengu au dunia. Hiki ni kisawe cha ulimwengu, lakini katika Kimombo, katika Kiingereza ulimwengu ni world, world. Katika Kiarabu ulimwengu au dunia itakuwa ni adunia. Matamshi ni yale yale, dunia Kiswahili, Kiarabu adunia, dunia and the world. Kisha kuna daktari, ukiona hapo ni daktari. Daktari ni katika Kiswahili, katika Kiarabu daktari ni tabibun, lakini hayo tutakuja kuiangazia katika somo lijalo. Kisha mwisho kabisa kuna kitabu ambapo kama ni silabi ki, ta na bu, kutengeneza neno kitabu. Kitabu is simply a book. Na katika Kiarabu kitabu ni kitabun. Kitabu ni kitabun, yani kitabu kwa Kiswahili, Kiarabu ni kitabun. Kwa hivyo hizo ndizo herufi za Kiswahili na baadhi ya maneno ambayo kwamba tumeyatunga kutokana na silabi kama zile. Insha Allah, Mola akipenda, katika somo lijalo tutaweza kuangazia salamu na maamkizi. Salamu na maamkizi, Mola na atupe uhai. Kuna baadhi ya silabi ambazo kwamba sijaziandika, mfano kama ukiangalia hapa kuna ulimwengu, yani ni silabi au alfabeti mbili zimeshikana, ma na wa, kisha kuja na irabu. Kuna pia hapa hivi na na ja na ga, samahani, not just ga, samahani. So pia kuna ulimwengu. So kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba yanajiunda na tutakuja kuyaona zaidi pindi tutakapoanza somo la mazungumzo. Kwa hivyo Mola akitujalia, somo lijalo tutaanza salamu na maamkizi, na kufikia hapo natamatisha somo la leo. Mola awe nanyi na muwe na siku njema hadi hapo kesho au siku ambayo kwamba itakayofuata tutakutana katika somo lifuatalo. Shukran sana na Mola awajaze kila la kheri. Muwe na jioni njema au muwe na siku njema. Kwaherini.